Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, hii ni gridi ya taifa ya information zote za kiburudani. Join na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na vitu vingine vyote ama updates zote za hapa nyumbani. Nazungumzia Bongo bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kote, na hakikisha kwamba napita na kusogezea vile ambavyo vipo kwenye trend na ambavyo vipo kwenye headlines live kupitia hapa Dundee TV, Home of Entertainment. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe kupitia hapa Dundee TV basi umetisha, lakini kama bado hujafanya hivyo nikwambie kwamba join na wana wengine kibao ambao wanafanikiwa kufikiwa na information zote hizi kwa urahisi zaidi, kwa sababu tayari wameshakwisha kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa unafikiwa nazo pia kwa urahisi kama wengine ambavyo wana enjoy taarifa zote za kiburudani. Yes, you already know kwamba Wasafi Festival ndo kitu ambacho kwa sasa hivi naweza kusema kwamba kinazungumziwa ama ni talk of the town. Tunafahamu hivyo, ni miongoni mwa tamasha kubwa sana la burudani, na Diamond Platnumz ama timu nzima ya Wasafi wanaamini kabisa kwamba wameleta mapinduzi kwenye industry ya burudani, kwa sababu kulikuwepo na matamasha machache sana kama ambavyo tunafahamu, lakini kuja kwa tamasha la Wasafi Festival manake ni kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kuongezeka, na hiyo revolution ambayo inazungumziwa pia nafikiri imeweza kuonekana. Mara ya kwanza ilifanyika mwaka jana, kwa maana ya kwanza ilianza kufanyika kwa mara ya kwanza, then tumeona sasa imekuwa na mwendelezo, japokuwa mwaka jana kulikuwa na vitu vingi vingi ambavyo viliweza kutokea, lakini havikuweza kukwamisha ama kuharibu wala kuweza kusimamisha Wasafi Festival. Ilifanyika na mwaka huu imekuwa hivyo pia, imefanyika tayari kwenye baadhi ya mikoa, ameshaonja ladha ya burudani ya Wasafi Festival ikiwemo mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia mkoa wa Iringa tayari wameshaonja ladha ya Wasafi Festival, lakini pia Dodoma na mikoa mingine kibao ambayo ilipita Wasafi Festival. Sasa finally ni grand final ambayo inafanyika jijini Dar es Salaam hapa njia panda ya Ulaya. Tunafahamu vitu vyote ama vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwenye jiji hili, jiji la starehe, lakini pia jiji ambalo lina kila aina ya kitu. Ndo Wasafi Festival itamalizika kwa mwaka huu 2019, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11, ndo itakuwa burudani ya taifa ikifanya kazi yake pande za viwanja vya Posta pale. Kwa hiyo make sure kama hujajiandaa basi uanze kujiandaa kuanzia sasa hivi. Listi ni ndefu ama wasanii wengi sana ambao tayari wameshakwisha kutajwa kwamba watakuwepo kwenye stage ya Wasafi Festival, lakini few days kupitia kwenye press conference ambayo aliifanya Diamond Platnumz aliweza kuzungumza vitu vingi, ikiwemo miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza ni pamoja na kuweza kumshawishi Harmonize kama atakuwa ratiba zake zimekaa vizuri, basi kuweza kumjoin kwenye timu ya watu ambao wata perform kwenye stage ya Wasafi Festival. Na alisema kwamba Harmonize WCB ni nyumbani kwake, kwa hiyo wataangalia ratiba zitakavyokuwa, basi huenda tukamshuhudia pia Harmonize akawa miongoni mwa wasanii ambao wataperform kupitia kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Alionekana jukwaa moja tu, na baada ya hapo aliwahi kuzungumza Sallam SK kwamba alionyesha hali ya kutoheshimu baada ya kuja na basi lake na watu wake kwenye show ambayo ilikuwa ni nje kabisa ya utaratibu. Lakini kama ambavyo unafahamu, Harmonize ni mtoto wa WCB kama ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akisema hivyo. Kwa hiyo mambo yatafanyika kama wakifanikiwa kuweza kumnasa Harmonize, basi atashuhudiwa kwenye stage hiyo. Lakini ukiachana na Harmonize pia wasanii wengi sana wa hapa nyumbani ambao wametajwa ama wanatajwa kuwepo kwenye jukwaa la Wasafi Festival nitakusogezea hapa. Lakini pia mwaka huu ama Wasafi Festival ya mwaka huu ita Shuhudiwa na miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa kwamba ni wasanii bora kwa sasa hivi kwa Afrika, na za kusema pia iko wazi na anafanya vizuri. Amzungumzia Starboy WIZKID Ayo ambaye Diamond Platnumz alishathibitisha kwamba atakuwepo pia kwenye jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. WIZKID ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea nchini Nigeria, na sasa hivi naweza kusema kwamba amepenya sana kwenye boundaries zote kwa Afrika, na inawezekana anaanza kutoka sasa Afrika na kuanza kuteka baadhi ya watu wengine ambao pia wanapatikana nje ya Afrika ikiwemo Marekani, nazungumzia United States of America, ambao mziki wake umeanza kuonekana kupenya taratibu taratibu. Kwa hiyo huenda akafikia level hizo ama akafika level za mbali zaidi. Kwa hiyo atashuhudiwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini pia mapokezi yake ambayo yanatazamiwa kuweza kufanyika, kwa maana kwamba kumpokea WIZKID Ayo kwa mara ya kwanza. Baadhi ya watu ambao hawajai kumshuhudia basi watamshuhudia kupitia kwenye burudani ya taifa ya Wasafi Festival. Lakini pia mbali tu na WIZKID Ayo kutinga ama kuwepo kwenye stage moja na baadhi ya wasanii ambao watakuwepo, ni kwamba atakuwepo pia mtu ambaye anatajwa ama anahusishwa kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi na WIZKID, namzungumzia Tiwa Savage. Kwa hiyo pia atashuhudiwa ama atakuwepo kwenye stage ya Wasafi Festival. Kwa maana yake ni kwamba itakuwa miongoni mwa festival ambayo haijawahi kutokea wala haijawahi kufanyika kwa industry ya muziki, lakini pia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kama ambavyo unafahamu kwamba ratiba itaanza mapema sana kuanzia asubuhi, lakini itakapofika saa 6 kamili za usiku basi kila kitu kitakuwa kimeweza kukamilika ama shughuli zote zitakuwa zimeweza kukamilika. Kwa hiyo tiketi yako ama maandalizi yako unatakiwa anze kuyafanya mapema kwa wewe ambaye unapenda pia burudani, kuweza kuhakikisha kwamba unamshuhudia ama ukamshuhudia WIZKID Ayo kwenye stage ya Wasafi Festival, lakini pia Tiwa Savage ambaye atakuwepo kwenye jukwaa moja na WIZKID siku hiyo ya tarehe 9. Lakini pia tusubirie kuweza kuona mapokezi ya WIZKID namna ambavyo yatakuwepo. Sasa baadhi tu ya wasanii ama listi ya wasanii ambao watakuwepo kwenye jukwaa la Wasafi Festival ni pamoja na mfalme wa Ilala, namzungumzia Chidi Benz, atakuwa miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Gigy Money, Amber Lulu wote wametajwa pia kuwepo kwenye Wasafi Festival. Atakuwepo pia Chimbiz, atakuwepo Yankila Msodoki, lakini pia atakuwepo Nyandu Tozi, atakuwepo TID Kigogo Mnyama wa Rioba, lakini pia Sholo Mwamba, Feruz ametajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao watashuhudiwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini pia atakuwepo miongoni mwa wasanii wakongwe ama msanii mkongwe ambaye pia ana heshima yake kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, namzungumzia Mheshimiwa Joseph Haule, Professor J, mbunge wa Mikumi, ata perform pia kwenye jukwaa la Wasafi Festival siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi wa 11. Lakini pia Kiboko ya Mabisho ambaye Diamond Platnumz sasa hivi anamtaja hivyo, amzungumzia Juma Jux, pia ametajwa kuwepo kwenye listi ama yupo kwenye orodha ya wasanii ambao wata perform kwenye stage ya Wasafi Festival. Lakini pia Vanny Boy, Rayvanny, Diamond Platnumz mwenyewe, ama anaweza kusema kwamba crew nzima ama Wasafi kwa ujumla, wasanii wote utawashuhudia kwenye stage ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. Namna ambavyo list itakuwa inatoka ama updates zitakavyokuwa zinatoka kuhusiana na pengine ambao wataongezeka ama wataongezwa kwenye orodha hiyo kwenye Wasafi Festival, basi nita make sure kwamba nafuatilia then na kusogezea hapa. Lakini kikubwa ni kwamba utakiwa kufahamu kwamba WIZKID, Tiwa Savage watatinga kwenye jukwaa la Wasafi Festival na ni miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo utawashuhudia. Cha msingi ama kikubwa zaidi ni kuweza kuhakikisha Unatafuta tiketi ama unaanza kujipanga. Kama michongo yako haijakaa vizuri, basi anza kujipanga kuanzia sasa hivi mpaka itakapofika siku ya tarehe 9, maana ya kwamba itakuwa ni weekend. Kwa hiyo utakuwa tayari. Kama hujafanikiwa, basi mkope hata mshikaji wako na vitu vingine viweze kwenda sawa, ili uweze kuhakikisha kwamba unakuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia historia ya burudani ama mapinduzi ya burudani ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. Na bei ya viingilio tayari ilishakwisha kutajwa ama walishaweka wazi kwamba viingilio kwa bei tofauti tofauti kulingana na kipato chako ama kulingana na namna ambavyo wallet yako ama salio lako litakavyokuwa linasoma ndivyo ambavyo utaweza kujipatia tiketi. Mimi nitahakikisha kwamba chochote ambacho kitakuwa kinaendelea basi utakifahamu kupitia hapa Dan D TV. Hii ni gridi ya taifa ya information zote za kiburudani. Kuwa mjanja na wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information zote kwa urahisi na ukaribu zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, ruksa pia kuweza kumkaribisha ama kushana ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako, mwambie Dan D TV ndo home of entertainment. Una chochote ama more comments unaweza kuandika pia, ama unafikiri pia una kingine cha kushare na mimi ambacho ni private, ni mention, sio kesi, nifuate pia kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee. Natumia jina moja tu ambalo ni Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Sipojituma utatumwa milele.